Kuna huyu madam anaitwa Anita aliuliwa na bwanake KDF. Na guys, kuna video nataka msikize hapa ndo ujue venye family members wanakuanga. Once umekufa, no one will worry about your kids. Unaona? So ukijipata kwa situation unaweza jiprotect if ni mambo na GBV. Jitoe mapema ukiwa mzima. Usingoje uuliwe juu ukishauliwa guys, watoto wako wamebaki vibaya. Ebu sikizeni video ya Mama Anita akiongea, hata aongei kama mama amekufiwa guys. Listen to this video. Tukasirike pamoja.
Andika, soma tu yote.
Kuna casket ya 60,000, kuna morgue ya 50,000, kuna hearse ya 25,000, kuna flowers za 20, kuna Anita budget ya dresses ya 20,000, kuna wig ya 20,000, hizo zote zinakuja 45,000. Kuna baby tie dress na shoes na dress 10,000, shoes 2,000 na nywele ya 1,000. Kuna house rent ambayo haijalipwa ya hiyo month na
Hii inaweza ngoja tuzike, tutalipa tu.
House rent hiyo kuna hiyo inakuja 270,000. House manager mwenye anaangalia baby tie tunataka 10,000. Kuna burial clothes za kuna hizo burial clothes mwenye wenye watavaa 7,000. Kuna family budget dress na dress za 100,000. Kuna viatu za 25,000. Kuna nywele ya 10,000. Kuna family transport ya 75,000. Kuna services and services
Service provider. Service and equipment.
Equipment mega tent ya 200,000. Tumeweka pia ni
Public address.
Public address ya 150,000. Kuna mobile toilet that's 30,000. Kuna lime ya 300. Kuna ribbon za 1000. Kuna food and beverage zote na maji na catering zinakuja 500,000. Kuna home budget ya 3
Per day.
Per day.
Za kupanga mazishi.
Per day zinakuja oh, 32,000. Alafu kuna eulogy ya 7,000 and other services.
Different
So hii mambo hatufanyangi hivi, kaa kama mimi tukusaidia hapo. Sisi hatuendi hivi. Sisi pia ni ka NGO kama nyinyi. Na tuna deal na real issues.
Huyo mwenye umesikia hapo guys ni mamake Anita akipeana budget ya Anita kuzikwa na budget ya vitu zenye fili wananchi ndo hii burial ifanyike. Kwa hii list shule zinafunguliwa. Sijasikia mahali mama Anita anasema kulipia mtoto school fees itakuwa pesa fulani, wanafungua next week. Sijasikia mahali anasema uniform ya mtoto, nguo ya mtoto ya kuvaa akizika mamake. Sijasikia mahali anasema viatu za mtoto. Sijasikia mahali anasema fees ya mtoto, vitabu za mtoto, chakula ya mtoto. The only thing amesema ni vitu kuhusu yeye na familia. Hadi akademand wig. Wig ya 20,000 yenye atavaa akizika msichana wake. Mulikuwa mnachekelea shosho ya Chira, shosho ya Chira. Hawa mama ni kama wanakuanga the same. And if I was Sonko, I will not help them with even a dime. Because of venye selfish wameonyesha wako kwa hii budget. They mention everything, everything. Hawaja mention hata mtoto. Na mind you, huyu ni mtoto mwenye mamake Anita was the breadwinner of the family. Huyu mama amevaa vizuri, anakaa msafi. You can see her hair is very cute, but still demanding a wig of 10, 20,000 yenye atavaa. Nguo za family 100K za kufanyia nini? Kwani wamekuwa wakitembea uchi? Watu wote family hawana nguo yenye wanaweza vaa akienda kuzika Anita. Hmm? Hawana viatu 20K za mtu mmoja. Hiyo ndo budget huyu mama mzima hivi ameenda kupea Sonko ya kuzika Anita. Now, juzi Sonko alijitolea akaenda kutembelea the family of Anita mwenye aliuliwa na bwanake. Kutembelea the family, Sonko alipost a lot of videos akiinteract na mtoto wa Anita, and she's a very bright student, bright girl. Anazungumza kizungu, very very cute one, good kizungu safi sana. Aliposta akiinteract na mtoto wa Anita wakiongea, and because of that Sonko requested the family to give him the budget of what they want ndo waweze kupumzisha Anita. Na hapo ndo hii ujinga wote iliweza kufanyika. Ni kama mama aliona this is the only opportunity I have to make it in life. This is the only opportunity I have to reap money out of kifo ya msichana wangu. Wakaenda wakachora nini? Budget of what they want. Hadi unasikia anaitisha jeneza ya 60,000. Sonko anawaambia hapana, hizo tuko nazo. Very VIP, mzuri sana, hizo tuko nazo. Unasikia akiitisha transport yao 70,000, 75,000. 75,000 kwani wanaenda na gari gani? Car hire, self drive. Ile ya mtu una hire unajidrive, self drive. Hizo ndo gari gani wanahitaji kwenda kutumia kwenda kuzika. They want to live a fake life even time wanazika msichana wao. They want to go to the village kwa mazishi wakiwa fake kabisa. Magari wamehire za kujidrive. Hawezi chukua hata Nissan moja waingie. No, wanataka hizi za personal, personal? Waende nazo. Mavazi wavae mzuri sana, ni kama wanaenda kusherekea harusi or something. 100,000. Now my question is, mtoto wa Anita alibaki wapi? Does this girl, does she not deserve hata dress, nguo, viatu za kwenda kuzika mamake? Hadeserve hizo vitu huyo mtoto? Huyu mtoto shule zinafunguliwa next week. Does it mean mtoto wa Anita, hata huyu mama kama shosho yake angeambia Sonko lipia mtoto wa Anita school fees? Mtoto wa Anita amebaki yatima, imagine. Babake amekuwa arrested, mamake amekufa ndo anazikwa. Huyu mtoto ni 100% yatima sahi, orphan. Huyu shosho hajaambia Sonko lipia mtoto wa Anita school fees aendelee kusoma, no. Wanangoja tu wazike mamake, wachukue mtoto wampeleke shule anyhow. Mtoto mwenye mamake alikuwa ameinvest in a very very good school. Wanangoja hata wampeleke shule ya serikali waendelee kumtesa juu mamake amekufa. This is how family members are. Those relatives you are working so hard for, hivi ndo wako. Hivi ndo wako. And in case of anything, this is how your kids will be treated when you are not there. Fungukangeni macho. When you see some things like this, funguka macho na masikio mapema and prepare your kids. Hivi ndivyo watoto wako watatreatiwa when you are not there. If you are not there, this is what will happen to your kids. Your family members will put themselves first. If wewe unaniwatch na uko na kazi, consider kufungulia watoto wako account zao, bank account zao. Yeah. Hizo bank account hata weka pesa iendage direct kwa shule. Every time term ikianza, pesa inaenda fwa direct kwa shule kulipia mtoto. Kuna those bank unaweza fungua hivyo za watoto, junior accounts. Pesa inaenda fwa kwa banki ya mtoto, kwa account ya mtoto. Consider doing that if uko na stable work. Anita was very very successful businesswoman who was even building the man who took her life. Unaona? But ni kama hakufanyia mtoto wake hivyo. Sasa hii family wanatumia that chance kukulia the small opportunity they get. Eh? Na hivi naambiaga watu wenye wako Uarabuni, unafanya kazi Uarabuni, unateswa na Mwarabu, unatusiwa na Mwarabu, you are every time sending money kwa familia yako. Naona Uarabuni venye watu hupoteza maisha yao. Uarabuni kazi ni mingi. The moment utasikia tu you are not there, fwa, umeenda Sayuni, watoto wako watabaki wakiteseka, Mungu wangu. So kama uko Uarabuni, amua tu once. Tuma pesa kidogo, finyilia zingine, vinyilia, watoto wateseke, ukijua unarudi na pesa, uweke biashara, uchukue watoto wako, ujitunzie. Rudi na pesa kidogo, hata fungua kaduka kadogo kuuza tumanguo, tubagi, tusuruali, tu viatu, chukua watoto wako ukae na wao. The moment unatuma kila kitu ati ukirudi Kenya uko na only 10K kwa mfuko, hata huna fare ya kufikisha kwenu. Utafika, utateseka na watoto wako, na in case of anything, watoto wako they will suffer for the rest of their lives. Acha ikue like awareness to you guys. Hii family ya Anita is the reality of how many families will treat your kids when you are not there. This is how many families will act when you are not present. Wanajijali tu na matumbo zao kubwa na hawashibangi. Very shameless people, bila hata aibu. Eh?
Ati dress 100K, wig 20,000, viatu 20,000. Za kwenda mbinguni ama za kwenda wapi? Bullshit.